Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na sharh ya hadith 40 Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na tumefikia katika akhbirni ala al-Islam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hapa ndipo tulipokomea. Tuqima wa tuqima as-salah, na kusimamisha sala, ay ta'ti biha qa'imatan tammatan mu'tadilatan, yani uilete swala kisawasawa, swala uisimamishe kisawasawa tena kikamilifu. Wa kalimatu sala, na hili neno la swala, tashmulu alfaridata wan nafila, neno la swala linajumuisha swala za faradhi na vile vile linajumuisha swala za sunna. Mfano wa swala za faradhi alfajiri, adhuhuri, alasiri, na mfano wa swala za sunna qablia, baadia na nyinginezo. Wa tu'ti zaka, na utoe zaka, ai tu'ti bimaana tu'ti, maana tu'ti maana yake ni tu'ti, kutoa. Wazakatu hiya almalu alwajib, na zaka ni mali ambayo ni wajib, badhluhu ni wajib kuyatoa, limustahiqihi, kwa wale ambao kwamba wanaostahiki kupatiwa, minal amwali zakawiyati, kutokamana na mali ambazo ni za zaka, taabudan lillah, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano hayo Sheikh akasema wahia adhahabu walfidda, dhahabu, fedha yani silver, walmashiyatu, na mifugo, walkhariju min al-ard, na yale mazao ambayo kwamba yanayotoka chini ya ardhi, mathalan ikiwa ni tomato, viazi na vinginevyo ambazo kwamba zinazotoka, wa urudhu tijara, na hata vile vile bidhaa za biashara. Kwa hivyo hizi ni katika mifano ambazo zinazofaa kutolewa zaka. Watasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhan, ay tumsik anil mufattirati ta'abbudan lillah, yani mtu ajizuie na vitu ambavyo vinavyobatilisha saumu, vitu ambavyo vinazovunja saumu kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akaweza kujizuia min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, kuanzia kuingia kwa alfajiri mpaka jua lizame. Wa aslu siyami fi lughati al-imsak, na asli ya neno hili la asiyam katika lugha ni al-imsak, yani kujizuia. Wa Ramadhan huwa sha'ru al-ma'ruf, na Ramadhan ni mwezi ambao kwamba unaojulikana ma baina Shaaban wa Shawwal. Huu mwezi uko katikati ya mwezi wa Shaaban na mwezi wa Shawwal. Shaaban, Ramadhan kisha Shawwal. Watahujja albait, na kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu yani Al-Kaaba, ay taqsida albaita liadai nusuk, yani mtu akusudie nyumba hiyo, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Al-Kaaba kwa ajili ya kutekeleza ibada, fi waqtin makhsus, katika wakati ambao kwamba ni maalum, sio wakati wote, sio miezi yote, bali kwenda kutekeleza ibada ya haji ni katika wakati makhsus, katika mwezi wa Dhulhijja ambayo inaanza kuanzia tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja. Taabudan lillah, kule kujitolea kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. In istata'ta ilayhi sabila, iwapo utaweza kufikia kwenda kuhiji katika nyumba yake. Qala, baada ya kusema hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, huyu mtu akamwambia Mtume, sadaqta, umesema kweli. Alqail sadaqta, msemaji wa maneno haya aliyesema umesema kweli, huwa Jibrilu alayhi salam, ni Jibril alayhi salam, wa huwa sail, na yeye ndiye ambaye kwamba aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza akhbirni anil islam, nielezee kuhusu Uislamu. Mtume akamjibu antashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tutia zaka wa tasuma ramadhana wa tahujja albayt. Akamwelezea, kisha akamwambia sadaqta, umesema kweli. Fa kaifa yaqulu sadaqta, basi inawezekanaje mtu huyu aseme umesema kweli, wa huwa sail, ila hali yeye ndiye ambaye kwamba alifanya nini, ameuliza swali. Lianna alladhi yaqulu sadaqta lilmutakallimi, kwa sababu yule ambaye kwamba anayesema sadaqta, umesema kweli, kumwambia yule mzungumzaji, yule aliyejibu, yani anna indahu ilman sabiqan. Hii inaonyesha kuwa huyu ambaye kwamba aliyeuliza kisha akamwambia baada ya kujibiwa akamwambia umesema kweli, inaonyesha kwamba huyu tayari alikuwa anajua, ana elimu nalo hilo jambo analijua. Kisha anna hadha rajula asaba, kwamba huyu mtu ambaye kwamba alimuuliza amefanya nini, amelipata lile jibu. Wa huwa mahallun ajab, na jambo kama hili ni jambo la kushangaza. Walihadha, kwa ajili hiyo, taajaba sahabatu, ndipo masahaba radhiallahu anhum wakastaajabu. Kaifa yasaluhu wa yusaddiquhu, vipi huyu mtu anauliza swali kisha anasema umesema kweli, umepata. Sheikh anasema walakin sayati insha Allahu bayanu hadha, lakini ufafanuzi wa jambo kama hili utakuja mbeleni insha Allah, wakati tukiendelea tunasherehesha hadithi kama hii. Mpaka hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.